Sasa hata ujengewe Singapore, ukue Kenya mzima inakaa Singapore tupu, ukue yani tunanuka Singapore, tunakaa Singapore, tunavaa Singapore, tunaishi Singapore, lakini wewe ulishagenya wewe by now venye tunaongea, wewe uko kule, the nights are gay and the sun shines on the mountain top. Wewe uko tu nchi nyingine, uko tu huko. Unajua tujuangi ni nini happening hiyo end. Inaweza kuwa by the way mtu anachangingi from egg to larva to pupa. Sasa unakuanga sasa maybe ukienda sasa huko on the mountain top umekuwa tu kipupa fulani. We don't know. Anyway, hiyo ni mambo ya Mungu na nasemanga ni mambo yake. Lakini sasa imagine Mungu hata hakuwa ameamua umefika hiyo stage, huko umefika hiyo pupa stage. Msee mwingine anaamua tu kukushanda, msee anakushanda tu randomly. And it can be anyone. Unaweza like mtu yote anaweza angushwa. We've seen how much the police have been ati oh, huyo mtu aliuawa kimakosa. Guy, do you know who, like I'm sorry guys, makosa imefanyika na ni mtu mumeua. It could be my daughter, it could be my son, it could be my brother, it could be me, it could be you. Mbona hatufikiriangi hivyo? Oh, it's so sad. Five people have died. Oh, sad. And the thing I appreciate about Sifuna is how he acknowledged the passing of the dude mwenye alipass on Kitengela. I'm sorry, I'm forgetting the name. And it's sad that we are losing people wenye wametokea. Haufai kutokea place ukufe. Hebu imagine unaenda kwa book club, unaenda tu ki event fulani, unaenda tu Solfest, alafu unakufa. Because the same way you love music is the same way someone else will love politics. Is the same way someone, whatever it is, whatever conviction you have, religion, hata hao wanaenda kwa war. Nobody should die because umeenda kwa war. You have a right to life. Some tu anakuja na kushanda na kupeleka huko tu. Mtoto wako tu anakuja na shando tu kwako. And somebody does not appreciate that. When they asked, oh, the killings of the that are happening, that person is alive, right? No sense of compassion. Hakuna utu. Wapi utu ndani yako?